Hello, habari, karibu sana katika YouTube channel ya JIAJIRI TZ. Karibu sana darasani kwa ajili ya ubuyu wa Zanzibar. Mwalimu Namtiki na kukaribisha uweze kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, uweze kupata maarifa jinsi gani ya kuweza kupika, jinsi gani ya kuweza kutengeneza ubuyu wa Zanzibar. Walio wengi wanaukosa ubuyu wa Zanzibar kwa maana wanakosea kupika ubuyu wa Zanzibar na hatimaye wanapika ubuyu wa kawaida au wanapika ubuyu mkavu. Huu ni ubuyu wa Zanzibar kama unavyoona jinsi tunavyotengua hapo. Huo ndio ubuyu wa Zanzibar. Kwa hiyo husika na mimi mwanzo mpaka mwisho, jinsi gani ya kuweza kutengeneza, jinsi gani ya kuweza kupika ubuyu wa Zanzibar ili uweze kutokelezea hivyo na uweze kufanya biashara. Twende moja kwa moja. Sasa kabla ya yote, kwanza kuna vitabu vyetu ambavyo vinapatikana kwa njia ya WhatsApp, email au Telegram. Vitabu hivi vyote ni soft copy. Kwa hiyo utavipata kwa kutumiwa ukiwa Kenya, Uganda, Tanzania, mkoa gani, yani popote pale utavipata. Kitabu cha kwanza ni Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake. Kitabu cha pili ni Jiajiri Kwanza toleo jipya. Kitabu cha tatu ni Usindikaji na Kanuni Zake. Ukihitaji vitabu hivi unafika WhatsApp, unaomba content, unapewa kilizikanavyo, unavipata. Twende darasani. Kwanza, hatua ya kwanza, lazima ubuyu wako au zile mbegu za ubuyu inabidi uzipige pige ili kuweza kurahisisha kuchambua, kwa maana kunakuwa na vitu au tuseme uchafu chafu ambao huhitajiki. Kwa hiyo lazima kwanza tuupige hivyo. Tunapunguza ukubwa na kuweza kuondoa uchafu kiurahisi. Kwa hiyo vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo, lazima utakuwa na mbegu za ubuyu, lazima utakuwa na rangi, utakuwa na iriki, pia utakuwa na pilipili manga kama unataka kupika ubuyu wenye ladha ya pilipili ndani yake, kwa sababu wengine huwa hawapendi hicho kitu. Tusisahau sukari, lazima tuwe nayo. Tunapaswa kuwa na unga wa ubuyu kama huu hapo. Ya, tutaona jinsi gani ya kuweza kutumia huko mbele, kwa husika nami mwanzo mpaka mwisho. Pia utapaswa kuwa na ladha. Sasa ukishakuwa na malighafi na kila kitu, unachukua sufuria lako unaweka jikoni. Ukishaweka jikoni, unachokifanya sasa hivi unaweza ushawasha moto tayari, unaanza kudozi vile vitu vyako. Utaanza kuweka rangi hivyo. Ukishaweka rangi, unaweza kuweka iliki. Ukishaweka iliki, unapaswa kuongeza na pilipili manga kama unapendelea kuweka hiyo kitu. Mimi rangi natumia nyekundu, sio lazima na wewe utumie nyekundu, ila rangi nyekundu kwenye ubuyu ni rangi pendwa, na unaweza kutumia labda rangi ya kijani, njano, orange, ndio wewe tu hivyo. Na pia kuhusiana ya ukishaweka vile vitu unaweka sukari. Sasa tukishaweka sukari hatupaswi kuweka pause, kwa sababu tunapaswa kukoroga hadi sukari yetu iyeyuke, kwa sababu tukiwa tunaweka pause ili hadi sukari ipo jikoni itaganda, na hatimaye tutaona maji maji yetu yameshakuwa tayari kwa kuweza kuepua, ili hali ile sukari haijayeyuka. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake hatutapika ubuyu wa Zanzibar tena, tutapika tu kitu kingine. Hivyo ili ubuyu wa Zanzibar uweze kuupika kwa ufasaha, unapaswa ukishaweka sukari hakikisha unaendelea kukoroga kukoroga hadi pale itakavyoyeyuka, sukari yeyuke kabisa. Ndipo tutaweka pause kidogo kusubiria ifikie hatua ya uivaji, kwa maana shira yetu iweze kuwa iwe tayari. Kwa sababu kitu kingine napaswa ukijua kwamba ubuyu wa Zanzibar shira huwa haivi kufikia hatua ya kunata kama ilivyokuwa kwenye ubuyu mwingine, kwa maana nazungumzia ubuyu wa vipande. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ukishaweka sukari lazima uweze kukoroga kwa muda wote huo. Kama bado hujasubscribe ni kuombe uweze kusubscribe, kama bado huja like uweze kulike. Hapo shira yetu tayari imeshaiva, kwa maana hapo kinachofuata ni kuweza kuweka tu katika mbegu zetu za ubuyu ambao tushaandaa beseni lili, kwa maana hili ni pishi la pili hili. Kwa hiyo ndio maana unaona beseni kama limechafuka. Ule ni ubuyu tu wa Zanzibar, nikaona haina shida ya kuweza kuoshaosha kwa kuwa wote ni ubuyu na ni siku moja nikafanya hivyo. Kwa hiyo utamiminia shira yako kwenye mbegu za ubuyu, inabidi upate chombo cha nafasi kama ilivyo beseni hivyo hapo. Kwa hiyo ukishaweka mbegu, ukishaweka shira, inabidi uwe unageuza geuza, utageuza geuza hivyo kama ninavyofanya hapo. Wakati unageuza, hakikisha kila mbegu umepitiwa na hiyo rangi au imepitiwa na hiyo shira yako, kwa maana isije kwa baadaye unakuta mbegu zingine zimepata urojo, zingine hazijapata hivyo. Kwa unakuta ili uweze kufanya kitu kwa ufanisi, hakikisha kila mbegu imelowana, kila mbegu imepata shira, kwa maana imepitiwa na shira. Tukisha koroga hivyo na kuhakikisha kwamba kila mbegu imepata shira, unapaswa sasa hivi kuweza kuchukua hatua nyingine ya uwekaji wa unga. Tutaona hapo jinsi gani ya kuweza kuweka unga. Hiyo ni hatua ambayo inafuata ambayo unapaswa kuizingatia pia.
Unaona jinsi ya kuweka unga hapo, na pia unga kuna kiasi chake ambacho unapaswa kuweka, sio tu kuweka. Kuna kiasi ambacho tumeshakipendekeza darasani kule kipo. Kwa hiyo na kama unahitaji darasa unaweza kubofya link kwenye description na unaweza kuchukua namba ukaja WhatsApp, kwa sababu hiyo namba ambayo nimeweka hapo iko WhatsApp, ndio namba ya kazi. Kwa hiyo unaweza kufika WhatsApp ukapatiwa kila kitu, issue ya vipimo au hatua zipi ambazo ni za msingi kuzifuata, kila kitu kitakuwa wazi. Utakuwa unaweka unga huku ukikoroga, kwa maana ukiuchanganya ule unga wako mbegu na shira, hakikisha unga unapotea kabisa kwenye shira au kwenye zile mbegu. Utaweka tena kama bado rojo limezidi kuwa jepesi au mbegu zako zimezidi kuwa nyepesi hivyo, utaongeza unga. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Baada ya hapo sasa utakuwa unaongeza unga, afu kuna hatua, kwa maana kuna hatua ya kuweka pause. Kuna hatua ya kuweka pause ili tutaona jinsi gani inavyokuwa hapo. Kwa hiyo hakikisha ukishaweka unga, unga unapotea katika ule mchanganyiko wetu. Hakikisha unakoroga kwa ufasaha kabisa, kila mbegu ipitiwe na hiyo kitu. Sasa utakuwa unaacha kwa dakika kadhaa hivi, kwa maana ukishakuwa umechanganya, kuna sehemu una pause kama dakika 7 hivi, una pause kusubiri ile rangi au ile shira yetu iweze kuingiliana vizuri na zile mbegu za ubuyu. Kwa tutaacha kwa muda, afu ikishakuwa tayari tutaona hapo jinsi inavyokuwa mbele. Hapo endelea kukoroga kukoroga huku ukiweza kuweka unga. Sasa unga ukitia mwingi, tunarudi kule kule kwenye kanuni ya kwanza kwamba utengenezaji wa ubuyu, tunasema ubuyu mkavu, kwa maana ule ubuyu ambao sio wa Zanzibar, sababu wa Zanzibar una sifa zake na ule ubuyu mwingine pia una sifa zake. Kwa hiyo zote tunapaswa kuzizingatia, sifa zote lazima tuzijue ili tuweze kutambua kwamba ninapotaka kupika kitu fulani nafuata hatua hizi, na ninapotaka kufanya kitu fulani basi nafanya hatua ambazo ni tofauti na za mwanzo. Utakuwa unaacha ubuyu wako kama hivi, unaacha kwa muda, baadaye ukishakoroga kama hivi basi ujue unaelekea kuwa tayari ubuyu wako, na hapo unaweza utaangalia rojo lako limekuwa hatua ipi, kama unaweza kuongeza unga kidogo au hauongezi, inakuwa kama hautoongeza basi itakuwa tayari kwa kuweza kuweka tu kwenye ndoo kama hivi. Hapa ni tayari, kwa maana tuangalie tu hatua gani ya kuweza kuweka kwenye ndoo ili iweze kuleta shape ambayo ni mzuri, kwa kama kuvumbika fulani hivi hivyo. Kwa tutaweka humo humo, kulikuwa na kwanza ambao tulishaweka, sasa hivi naongezea tu mwingine, utaona jinsi inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo hapo ujue tayari ubuyu wa Zanzibar. Hapo tukishaweka kwenye ndoo, tutafunika ndoo letu, tutakaa masaa kadhaa, tutaenda kuutoa, utapata lile bando ambalo tulishaliona kule mwanzoni, na huku mbele nimekuwekea, utaliona jinsi linavyokuwa, jinsi linavyoonekana. Sasa kama unahitaji mafunzo ya vitu mbalimbali, yani utengenezaji wa vitu mbalimbali, labda tukianza na ubuyu wa Zanzibar wenyewe, ubuyu wa vipande, kuna sabuni za miche mithili ya jamaa, kuna sabuni za magadi, sio usindikaji wa pilipili, vijora vya batiki. Karibu sana darasani, kwa maana tunafundisha kwa njia ya mtandao, yani kupitia WhatsApp hivyo. Kwa hiyo hapo naweka sawa, nitaligonga gonga hivi kama ninavyogonga gonga, kwa maana kuweka tu ubuyu wangu we, tunasema uwe compact, yani tusiachane achane hivyo. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, nafunika ndoo lako, naweka kando, basi inakuwa tayari. Pale utasubiria tu masaa kadhaa, utaenda kuutoa, ukigusa juu utakuwa mgumu, basi itakuwa tayari ubuyu wako wa Zanzibar umekaa level tayari kwa kuutoa. Sasa hebu tukaangalie jinsi gani utakavyokuwa unaonekana baadaye hivyo hapo. So unaona bando letu hilo tayari, kwa maana ubuyu wetu tayari umeshaiva. Hapo tutautoa na tutaangalia jinsi gani unavyopaswa kuwa. Kwa maswali yoyote, kwa hoja yoyote ujasiriamali, karibu sana WhatsApp. Unakuta mwingine anatuma message ya kawaida, kwa maana message ile ya kawaida ile. Sasa huwa hatudili nazo sana zile, huwa hatuzizingatii. At least ukipiga tunaweza kukuhudumia, at least ukija WhatsApp tunaweza kukuhudumia. Kwa hiyo naomba tufuate haya maelekezo ili tuweze kwenda sawa. Kama tu bado hujasubscribe na kuomba tafadhali uweze kusubscribe. Kama huja like na kuomba uweze kulike. Kama huja comment na una chochote cha kucomment basi comment. Kushare ingekuwa vema zaidi, unaweza kushare haya maarifa yawafikie na wenzetu walio ambao bado hawajapata fursa moja kwa moja kujua hii channel, basi waweze kuijua. Ni hivyo tu, asante sana kuweza kuangalia hii video. Thank you, bye bye.